Naam, habari ya wakati huu mtazamaji wa Channel 10, kilicho bora kabisa popote pale ulipo, karibu katika taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima ya leo. Msomaji wako ni mimi Nelson Munema. Nitakusomea hapa habari za kitaifa na kimataifa, na mwenzangu katika lugha ya alama ni Ramla Jabu. Karibu. Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Selemani Jafo ameunda kamati ya watu 15 kwa ajili ya kufuatilia malalamiko ya wafanyabiashara wa Kariakoo jijini Dar es Salaam kuhusu wawekezaji wa kigeni ambao wameingia nchini wakiwa na ajenda ya uwekezaji, lakini kinyume chake wanajishughulisha na shughuli ndogo ndogo za kawaida kama biashara za kimachinga. Biashara hizo zimekuwa zikilalamikiwa kuathiri wafanyabiashara wazawa na kusababisha kufilisika kwa kile kinachodaiwa kuleta ushindani mkubwa, na baadhi yao kutokana na mali za kukopa na mikopo ya kibenki wanashindwa kurudisha kwa wakati. Waziri Jafo amechukua hatua hiyo mbele ya waandishi wa habari akiwa na mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara soko hilo Hamisi Livembe.
Timu hii nitaipa adili rejea iende katekeleze kazi hii ndani ya mwezi mmoja na kuleta taarifa. Imani yetu kubwa, timu hii itaenda kufanya kazi nzuri kwa niaba ya Watanzania wote, na hii itakuwa reference point kwa maeneo mengine ya sekta nyingine. Ninafahamu kuna sekta nyingi zinaathirika katika jambo hili, si biashara peke yake kama za Kariakoo, lakini nafahamu kuna sekta za madini, sekta za miti na maeneo mengine zinaathirika katika upande huu. Eneo hili litatupa picha kama serikali ama na vile hali kadhalika kama nchi, jinsi gani kufanya kuisaidia nchi yetu, wananchi wake waweze kwenda sambamba katika kuhakikisha wanajenga taifa lao huku wakishiriki vizuri na uchumi wa nchi yao, na hasa ukiangalia kwamba serikali yetu imeweka mazingira wezeshi kwa watu wote, wadau wote na wale kutoka nje, imeweka vivutio mbalimbali kwa ajili ya kufanya biashara, kufanya uwekezaji, lakini wakifuata taratibu maalum za kiserikali.
Kwa tunashukuru kwa hatua hizo za haraka zilizochukuliwa, kwa sababu mwongozo ulitoka juzi kama tunakumbuka, alitoa Mheshimiwa Rais siku ya tarehe 30 na leo tarehe 2 utekelezaji umeanza. Kwa hiyo tunapongeza serikali na kushukuru sana kwa hatua hizi zinazochukuliwa kuondoa changamoto za wafanyabiashara nchini.